Ninavyoelewa Rostam, kidogo ulikuwa haukuwa na maelewano mazuri na Rais Magufuli
awali.
Aha.
Unajua uchaguzi wa 2015 mimi sikumuunga mkono Magufuli. Wakati huo tulikuwa na wagombea wengi ambao walikuwa wanawania nafasi ya urais. Kama kawaida, mimi nilikuwa kwenye kambi iliyokuwa ikimuunga mkono Edward Lowassa. Kwa hiyo Edward Lowassa alivyoshindwa kuendelea mbele, mimi nikaachana, kwa sababu uchaguzi ukishapita ndio umeshapita, nikaendelea na biashara zangu. Mimi nilikuwa kwenye kambi iliyokuwa ikimuunga mkono Edward Lowassa. Kwa hiyo Edward Lowassa alivyoshindwa kuendelea mbele, mimi nikaachana, kwa sababu uchaguzi ukishapita ndio umeshapita, nikaendelea na biashara zangu, na ndipo JPM tunamuita sisi Akanipigia simu, nilikuwa nje, akanipigia simu akaniambia, Rostam uko wapi?
Ndio anafahamika.
Akanisalimia Kisukuma, tukasalimiana. Uko wapi? Nikamwambia niko Japan. Akasema rudi, nataka tuonane. Kaambia basi nikimaliza mikutano yangu tapanda ndege nitarudi. Nikarudi, nikakutana naye pale Ikulu, akaniambia mimi naomba urudi nyumbani ufanye biashara. Sipendi kuona kwamba wewe umejikita zaidi nje kuliko ndani ya nchi. Mimi nimekuchunguza tena, nimekuchunguza kweli kweli Rostam. Ananiambia hivi, nimekuchunguza sana, kwa sababu watu walikuwa wananiletea fitna za kila namna. Rostam hivi, Rostam kafanya hiki, Rostam kafanya kile. Nikaamua kukuchunguza, na nilikuwa na sababu zangu, kwa sababu hukuniunga mkono. Alikiri kabisa ni mtu wa namna hiyo. Na nikakuchunguza sana, nimekuchunguza kila namna nilivyoweza. Nimekuja kugundua kwamba nililetewa fitna, nililetewa majungu, na nimejiridhisha kabisa kwamba wewe ni mfanyabiashara safi, wewe ni mzalendo, wewe ni mtu wa nyumbani. Kisukuma nasema wako kaya, rudi nyumbani, fanya biashara. Na mimi nina uhakika ninachokisema, kwa hiyo niko tayari kuja kufungua biashara yako yoyote hadharani, kwa sababu wewe ni mtu safi. Na kweli akaja pale Taifa Gesi akafungua kiwanda chetu cha gesi na akasema maneno mazuri. Morogoro, kiwanda kile cha Morogoro akaja kukifungua na akasema aliyosema yako kwenye record.
Kile cha Ngozi.
Cha Ngozi. Akasema aliyosema iko kwenye record. Akaniambia sasa, bwana wewe kila siku nakuona unawafanyia kazi haya makampuni ya nje kwenye ukandarasi wa migodi, kwa nini usitafute na wewe migodi? Kama Mheshimiwa Rais, changamoto kwa sababu serikali inawapendelea sana watu wa nje. Kwa Mtanzania kweli kuaminika kupewa migodi ni kazi kubwa. Akasema hapana, hili jambo lazima libadilike. Tumeenda, zikatokea fursa mbili. Kwanza ikatokea fursa ya mgodi wa makaa ya mawe Ngaka, Tancoal, ambaye imesemwa semwa hapa karibuni, na aliyekuwa akiuza sio serikali, aliyekuwa akiuza ni yule mzungu aliyepewa na serikali 70% kwenye Australia Stock Exchange.
Ndio.
Alikuwa kampuni yake imekuwa listed kule kwenye soko la hisa La Australia.
La hisa.
Mimi nikanunua zile hisa Australia 70%. Kampuni inaitwa Intra Energy Corporation ambayo ilikuwa na assets pamoja na Ngaka, ilikuwa na assets zingine pia nje ya nchi. Nikanunua hisa zote za ile kampuni. Kwa hiyo nikaingia Ngaka, na ninaposikia kwamba watu wanasema sijui kapewa kanunua bei ya che kanunua, mimi nimenunua hii kampuni kutoka kwa mwekezaji waliyemwamini wao miaka ya nyuma, wakampa Australia. Nikanunua zile hisa na zile hisa mpaka hivi leo bado tunamalizia makaratasi ya mwisho mwisho, hata uzalishaji hatujaanza rasmi. Kwa hiyo wanaposema unajua kuna makaa mawe yanabebwa na malori sijui ya rangi nyeupe, mi sijaanza bado kuzalisha hata makaa yangu ya mawe yakabebwa kwa malori kutoka Ngaka kupelekwa Mtwara. Pale kuna migodi, ndugu Tido, pale kuna migodi 16 ya makaa ya mawe. Watu wanazungumza kana kwamba kuna mgodi mmoja tu wa Rostam pale ambao hata uzalishaji sijaanza, ndio wanasema ndio anaibeba mkaa wa mawe kutoka pale kwenda Mtwara kwa malori meupe kadhalika. Yani upuzi mtu. Lakini niseme kingine, pia wanapotosha, wanasema ule mkaa wa mawe ungeweza kubaki nchini na kutengeneza chuma.
Ndiyo.
Sasa hilo ni kutokuelewa haya mambo vizuri, kwa sababu mkaa wa mawe unaotoka pale katika unaotoka Ruvuma au mikoa mingine ya jirani pale, si mkaa wa mawe unaozalisha chuma. Ule mkaa wa mawe unatumika kwa ajili ya steam ya kuproduce, ya kuzalisha mvuke kwa ajili ya kuendesha viwanda mbalimbali pamoja na kuzalisha umeme, na soko lake kubwa ni nje ya nchi kuliko ndani ya nchi.
Mvuke, yeah.
Ndio maana unaona ule mkaa unapelekwa nje kama bidhaa zingine zinavyopelekwa nje kuuzwa, na zile pesa za kigeni kurudi hapa nchini kwa ajili ya manunuzi ya mahitaji mbalimbali ya nchi kama vile dawa na vifaa vingine. Kwa hiyo watu wanaposema kule ule mkaa wa mawe ulitakiwa ubaki hapa utengeneze chuma, ni kutokuelewa ule mkaa una matumizi gani.
Lakini unadhani watu wa maeneo yale ambayo mkaa ndiko ulikotoka nao wanastahili kufaidika, kitu ambacho kweli wengi wao ndio wanalalamika hivyo?
Watu wa maeneo yale wanafaidika kwanza kwa ajira. Ajira ni kitu kikubwa katika migodi hii.
Ni kweli.
La pili, migodi inavyofanya kazi, mahitaji ya migodi ile, kama ni chakula, kama ni bidhaa mbalimbali, spares, kama ni nini, wanakwenda Songea wananunua. Biashara za Songea zina shamiri. Kwa hiyo local communities hawawezi, au tuseme watu wa maeneo yale hawawezi kupewa hela mkononi kwamba hiyo ndio faida yao, lakini wanapata faida kibiashara na kiajira, na nchi inapata faida ambayo hatimaye ile faida ambayo nchi inapata kutokana na fedha za kigeni, kutokana na royalty, inatumika kwa ajili ya mahitaji.
Hilo linaeleweka Rostam, lakini ngoja turejee katika ile swala la kwamba una uwezo wako wa kuwa karibu na viongozi umekufanikisha kupata kuendelea katika share za migodi mingine. Kwa mfano kuna moja hii ya Diamond, ya almasi ambako nao una share hivi karibuni, na limezungumzwa sana hili.
Sasa hilo ndugu yangu Tido, nijibu kama nilivyosema kuhusu Ngaka.
Ndio.
Kwamba share za Ngaka sijazinunua kutoka serikalini, si share za serikali, ni share za kampuni binafsi iliyokuwepo Australia ambayo ndio ilikuwa inamiliki.
Ilikuwa zile kwenye makaa ya mawe.
Kwa hiyo hapo ni wazi kwamba yanayosemwa ni upuzi tu, kwa sababu sio share za serikali kwamba nimenunua kwa bei ya che. Yule ni mfanyabiashara, hawezi kuuza share zake kwa bei ya che. Atauza share zake kwa bei ambayo inaendana na soko la hisa lililoko Australia, na hizo hesabu zinafanyika kitaalam sana.
Nikija kwenye hii ya Mwadui, ya Mwadui pia nimenunua kwenye stock exchange, yani soko la hisa la London, London Stock Exchange. Ni shares zinazomilikiwa na kampuni ya Petra iliyoko Uingereza. Sijanunua shares za serikali. Shares za serikali ziko pale pale, na kwa kusema kweli shares za serikali zimeongezeka kutoka asilimia 25 ilivyokuwa kabla sisi hatujaingia pale, na sasa shares za serikali zimekwenda asilimia 37. Kwa hiyo shares za serikali zimeongezeka. Mimi nilizonunua ni share za yule mwekezaji wa nje, ili na sisi wa Tanzania pia tumiliki baadhi ya hizi biashara kubwa. Nimenunua kutokana na thamani ambayo imekuwa imepigiwa mahesabu na soko la hisa la London. Hii ni vitu ambavyo vinafanyika kitaalam kabisa. Sasa watu wanaosema vitu hivi ni wazi kwamba hawana taaluma hii na hawajui biashara na hawajui vitu vinafanyika namna gani. Kwa hiyo mimi ningewezaje kununua share za mgodi wa almasi London kwa muuzaji ambaye wala sio Mtanzania? Kwa nilichofanya mimi ni kumreplace yule mfanyabiashara mwekezaji mgeni, nikazichukua mimi kama Mtanzania kwa kuzinunua, sio hapa, nimezinunua shares hizi London Stock Exchange.
Huyo mgeni.
Ngaka na Mwadui ambazo zinazungumzwa ni kampuni ambazo ziko, moja ilikuwa Australia, soko la hisa la Australia, zikimilikiwa na Australia, nikazinunua kule, na hizi za Mwadui nimezinunua kwenye soko la hisa la London zikimilikiwa na kampuni ya nje. Sasa upendeleo hapo unapatikana vipi? Kwa sababu hizi ni biashara za watu binafsi, wameuziana wenyewe, muuzaji amekubaliana na mnunuzi ambaye ni mimi kwa bei ambayo imekuwa iko wazi katika soko la hisa kule. Ndio maana nimesema mara nyingi kwamba Watanzania hatupendi Watanzania wakawa na biashara kubwa. Wanadhani wanaostahili kuwa na biashara kubwa ni watu wa nje tu, awe Mchina, awe Mzungu, awe Mhindi ambaye anakuja hapa hajui Kiswahili, huyo ndio anastahili kuwa na biashara kubwa. Lakini Tanzania akipata biashara kubwa manake kaiba.
Si.
Hello, this is our warehouse, and you can see this is our company name. And we also have a hammer for every machine. By the way, and another some parts can use for every machine. Follow me. You can check. Every machine have my company name and logo in the machine. Maybe in China or in Shanghai, Hefei, more than 500 companies still use the machine. But you can ask them.